Kwanza kwa kutinga katika hatua ya makundi.
Asante, nashukuru, tunashukuru sana.
Zilikuwa na dakika 90 za namna gani haswa?
Kwanza tuwapongeze benchi la ufundi kwa kazi kubwa ambayo wameifanya kuhakikisha timu inafanya vizuri.
Ndio.
Licha tu kuwa na benchi la ufundi.
Nasemaje?
Hey.
Tumeenda Malawi, madogo watudharau sana.
Hey.
Naitwa madogo kwa sababu
Ndio.
Silva.
Silver Silver.
ni timu ndogo sana kule Malawi.
Ya kweli.
Waliona wametumudu sana sisi da Young Africans. Wakatufunga goli moja, wakajua kwamba wakija kwetu watatamba.
Watatamba.
Ndio.
Wakatambe walikotamba.
Nikwambie kitu?
Ndio.
Hii ndio da Young Africans. Ogopa bosi ananunua tiketi za uwanja mzima alafu afungwe.
Inakuwa sio kweli.
Haiwezi kutokea.
Haiwezi kutokea.
Haiwezi kutokea.
Mmetinga sasa katika hatua ya makundi. Mnajiandaje kama wananchi?
Sisi kama wananchi tumejiandaa vizuri kwa mechi ya hatua ya makundi.
Ndio.
Timu yetu na imani wanafuata maelekezo ya kocha, watafanya vizuri na tutafika fainali.
Ndio. Na mtafika katika hatua ya fainali. Prince Mpumelelo Dube siku hii ya leo anapoteza zaidi ya nafasi 4.
Mimi siwezi kusema amepoteza, amepambana. Amepambana. Siwezi kusema Dube amepoteza, amepambana.
Kiwango chake unakizungumziaje katika mechi ya leo?
Kikweli kiwango chake ni kizuri sana na maombi kwa Mwenyezi Mungu aendelee kupambana, tutafika mbali. Na mechi ya leo sema basi tu, haikuwa bahati yake, lakini mechi ya leo Dube alikuwa na magoli yake kama mawili. Tukutane hatua ya makundi.
Nini kinamsumbua Dube?
Hakuna chochote kinachomsumbua Dube, iko vizuri, ana confidence na nini.
Wanasema licha ya kunyoa upara lakini maajabu hakuna.
Nywele ndio zilikuwa zinamsumbua.
Nisikilize, hao wapinzani ndio wanaongea kitu kama hicho kwamba yeye baada
Wewe mwananchi una kipi cha kuzungumza?
mimi najua mchezaji wangu yuko vizuri.
Tumeingia makundi.
Yuko vizuri. Na nakwambia kitu kimoja, Yanga atafika fainali.
Wanasema mmeshinda lakini furaha ile hakuna.
Furaha tunayo. Furaha tunayo. Kwa no, furaha tunayo.
Wanasema furaha hamna.
Kama tungekuwa hatuna, hakuna kitu kama hicho.
Kipindi cha pili mlikata upepo.
Hakuna kitu kama hicho. Nakwambiaje? Sisi ndo da Young Africans. Bosi kanunua
Tiketi.
Tiketi.
Kama bosi wako ana hela anunue tiketi.
Wanasema Yanga mnapenda vya bure Kizinga.
Wanasema sisi tunapenda vya bure vya kwetu.
Mnapenda vya bure.
Tulia hivyo hivyo, tulia. Hivyo vya kwetu. Kwanza nikwambie kitu kimoja. Kwanza tuwapongeze kidogo mabosi wetu. GSM Gharibu, moja kati ya viongozi bora na wa mfano wa kuigwa. Engineer Hersi kwa kutufikisha hapa tulipofika. Hakika hawa ni watu wa mpira kweli kweli. Wanaendelea kudumisha utamaduni wetu. Alitulipia Manji kwa kuthamini uwepo wetu, tukawa tumeingia Benjamin Mkapa dhidi ya TP Mazembe. Amekuja tena GSM dhidi ya Bamako kama sikusahau, tukaingia. Na leo hii kuelekea hatua ya makundi anatulipia vingilio. Huu ni utamaduni wetu wana Dar es Salaam Africans.
Mnajivunia kama Young Africans?
Tunajivunia sana na tunasema kama umeipenda na wewe iga. Na tuwapongeze Azam FC, tuwapongeze na Singida kwa kuwa wanaamua kuwathamini mashabiki wao. Dar es Salaam Young Africans na timu zingine kama Singida na Azam ndio timu ambazo zinatakiwa kuwa mfano wa kuigwa. Kwa nini? Kwa sababu viongozi wamekuwa wakiwathamini. Wewe ni shahidi. Kuna timu hapa ilipigwa faini na CAF, lakini ilishindwa kulipa ile faini, ikabidi watumie hawa hawa mashabiki wao wakalipa. Uongo kweli? Wakalipa ile faini.
Ndio.
Lakini hawa hawa mashabiki ilipatikana tuzo ya mashabiki, unakumbuka?
Ndio.
Ile tuzo ya mashabiki kutoka CAF ni tuzo ambayo inakuja haiji bure bure, lakini walishindwa kuona thamani ya hawa mashabiki, walau hata kwenye mchezo mmoja wakawapa nafasi walau ya kuwalipia kupitia ile tuzo. Walishindwa kufanya kitu kama hicho. Kwa hiyo usione wivu sisi viongozi wetu wakituthamini kama wanachama hai, wanachama wanaolipa ada na kuyapokea maombi yetu, kwa sababu tuliomba sisi huu mchezo ukawe bure, tukaingia na mashabiki wa Simba na wao wapate kuona, kwa sababu ni wajelajela. Kumbuka hao ni wafungwa, walifungwa kutoka kuingia Benjamin Mkapa, lakini leo hii kupitia Dar es Salaam Africans mashabiki wa Simba wameenjoy soka.
Ndio.
Umeelewa? Na nikwambie ndugu yangu, Dar es Salaam Africans ndio timu ya kwanza kutoka ardhi ya Tanzania kuingia hatua ya makundi. Wewe unasemaje?
Prince Mpumelelo Dube siku hii ya leo anazungumzwa sana.
Mwana mfalme anazungumzwa kwa sababu ya nafasi ambazo amezipata alafu hajazitumia. Kumbuka mpira una nafasi zake, una njia zake. Unaweza ukapata nafasi nyingi sana lakini usizitumie, mwenzako akapata nafasi moja akaitumia. Tumepata nafasi nyingi kwenye mchezo wa awali pale nchini Malawi, lakini hatukuzitumia. Unaweza ukaona leo Nafasi tulizozipata mbili tumezitumia, wao wamepata nafasi gani? Hawajapata. Mpira ndio uko hivyo. Kwa hiyo tumpongeze na tumtie moyo Prince Dube. Ni mchezaji ambaye kiukweli amekuwa anapambana, amepambana sana. Amekuwa anapita kwenye njia zake, anapewa mipira, unaweza ukamwona namna gani alivyokuwa anapita njia nyingi na kupata nafasi, lakini ameshindwa kuzitumia. Tumwambie kwamba wewe ni mchezaji mzuri, umekosea leo, next time utapatia na utafunga, kwa sababu haujaanza kufunga leo. Sio kwamba wewe kukosea kwako leo ndio inakupeleka moja kwa moja kwamba wewe sio mchezaji pendwa.
Ndio.
Unaelewa?
Kizinga.
Naam.
Kwa hiyo tuendelee kubaki naye Dube au tunamfukuza?
Muendelee kubaki naye nyinyi au sisi?
Nyie.
Sasa hapo rekebisha kauli.
Haya, mtaendelea kubaki naye au mnamfukuza?
Ni wa kwetu, tunamfukuza kwa sababu gani?
Sasa subiri nimnyoshe bwana. Kiukweli kabisa mimi ni mtu wa mpira, mtu wa football.
Ngoja kwanza kabla bana, mmemwambia aje anyoshe. Kwa sababu unavyosema uninyoshee ina maana kuna sehemu imepinda. Sehemu gani ambayo imepinda?
Kwa Prince Mpumelelo Dube. Dube kusema la ukweli kiwango chake kimeshuka kwa kiasi kikubwa sana. Na quality ya timu ya Yanga na Dube ni ardhi na mbingu. Dube atamsifia kwa sababu ni wa kwake.
Ndio.
Ila kwa sisi ambao tunazungumza sana football, Dube tayari maji ya jioni.
Sasa tulia kwanza, tulia kwanza.
Tayari.
Hii interview yangu, si ndio? Mimi nataka tukuulize na wewe kwa sababu wewe umekuja. Hebu tuambie hii bure ya leo umeichukuliaje? Sababu hujalipa kiingilio wewe.
Mimi nimelipa kaka.
Hujalipa kiingilio.
Mimi sio kukaa kwa bure.
Umelipa kiingilio?
Mimi nimeingia VIP.
Umeingia VIP umelipa kiingilio? Mechi hii bure, wewe umetoa hela kwa nani wewe?
Ni bure kumbe.
Unajua? Ndio maana nimekwambia hii bure wengi wameifurahia. Atashindwa kuzungumza kwa sababu ya unafiki. Toka lini wewe ukalipiwa na tajiri wako Kanjubai? Wewe ni miongoni mwa mashabiki ambao walifungiwa na kafu kuingia Benjamin Mkapa, uongo? Lakini sasa hivi umepata nafasi kupitia Gharibu GSM.
Au sio?
Unakuja kuutazama mchezo wa leo, una enjoy soka, una enjoy kumuona Pacome Zouzoua, mchezaji wa kombe la dunia.
Sasa hapo ndo umetaja wachezaji wazuri. Kiukweli kabisa.
Mchezaji wa kombe?
Kiukweli kabisa. Pacome Zouzoua mchezaji wa kombe la dunia.
Malizia, mchezaji wa kombe.
Kiukweli kabisa Pacome ana performance kubwa sana.
Umemkubali eh?
Kubwa kubwa kubwa. Yaani hakuna shabiki ambaye
Sasa hebu niulize lile swali, mnakaa naye au naondoka?
nani?
Pacome niulize.
Pacome. Pacome yule kaeni naye miaka yote.
Niulize sasa.
Hata akizeeka baki naye.
Vipi namna ambavyo Yanga alivyocheza siku hii ya leo chini ya kocha Mabedi?
Imecheza vizuri sana na niwaambie wana Yanga. Hii ndio Yanga ambayo ilikuwa haija, hii ndio Yanga ambayo mnayoiona hii ya leo. Ndio ile Yanga yenu pendwa ambayo ilikuwa haijarogwa na makolo. Hii mnayoiona leo ndio Yanga yenu pendwa ambayo ilikuwa haijarogwa na makolo.
Tulijiloga wenyewe.
Sasa hivi iko vizuri, imezaliwa upya, kuweni na amani. Ile miruzi yenu viongozi wameisikia, iko safi. Tegemeni kuiona Yanga hii katika nusu fainali mpaka fainali ya michuano ya klabu bingwa.
Sema
Mohamed Hussein Tshabalala siku hii ya leo anaanza.
Ameanza la kwangu au huyu hapa?
so yani
Maana tuko wawili ujue.
wajua Mohamed Tshabalala Zimbwe Junior ni mchezaji ambaye Yanga walikuwa wanamtamani leo kesho. Na ni mchezaji ambaye hata ukimpa nafasi siku yoyote atakuonyesha kitu ambacho anacho. Binafsi Yanga nilikuwa sioni sababu ya kumwanzisha labda kipindi cha pili Tshabalala. Tshabalala atakiwa aanze mwanzo mwisho, atakuofa muda wowote. Na ndio maana wale wachezaji wote walikuwa wanaona hawana sehemu ya kupita, wigo umekamilika. Tshabalala ameenda kuikamilisha ile kazi yake ambayo alikuwa anaikamilisha pindi pia alipokuwa Simba. Binafsi mimi binafsi nilikuwa na enjoy kumuona Tshabalala muda wote. Wachezaji wangu pendwa leo nilikuwa nawaangalia, nilikuwa namcheki Tshabalala, namwangalia Pacome.
Na Dube.
Dube hapana. Nilikuwa namwangalia na mtoto wa mdogo kaingia kipindi cha pili. Edmund John ni mchezaji mzuri sana. Pale Yanga wamekula.
Alete hapa.
Pale Yanga wamekula kabisa.
Umeona vitu hivi? Umeona wanavyo enjoy soka? Sasa nikwambie kitu kimoja. Hebu basi hapa tia neno lolote moja kwa GSM kwa kazi kubwa aliyoifanya ya kutulipia gharama za kuingia humu. Wewe na mimi tumepata burudani.
Kiukweli mimi binafsi nimeenjoy GSM leo kaitisha, ni kaitisha mkutano, kaitisha.
Sio mkutano, kalipia gharama watu wa mpira, wewe na mimi tuingie ndani tukaangalie burudani.
Basi sawa. Mimi binafsi nimeenjoy, nimekuja uwanjani leo nimeangalia burudani. Yaani hata singeweka bure.
Sasa hebu waambie viongozi wa Simba kwamba hata nyinyi igeni mfano wa GSM, mkalipia gharama walau na Watanzania waje waangalie.
Hatuigi. Ila viongozi wakiona mfuko uko vizuri wanaweza wakatulipia.
Hawawezi kuona mfuko kwa sababu kama wamepigwa faini na kafu, alafu hizo pesa mnakwenda kulipa nyinyi mashabiki.
Asi tunaichangia timu. Tunaichangia, unajua unapopenda kitu, penda kwa moyo wote. Timu yetu tunaipenda, tulikuwa tunachangia.
Kwani sisi Yanga tuchangie?
Bahati mbaya tumeshindwa kumaliza deni, imeishia hapo.